Maafa yameripotiwa kila eneo ambapo tone la mvua limeanguka ardhini, watu 195 wakiangamia na maelfu wakiachwa bila makao.
We have so far lost crop running into 8,000 acres. We have also found ourselves having infrastructure that was hitherto going to protect further movement, a backflow of water from Lake Victoria being washed away. And importantly, we have also seen out of landslides which have been experienced, especially on the Aberdare side, in the last 5 days, we have seen water scarcity, particularly into Nairobi.
Katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, vijiji vimesalia chini ya maji licha ya vizuizi kujengwa na serikali ili kuwasitiri wenyeji na uharibifu unaotokana na mafuriko.
Sehemu za chini ya dike zimeoza, maana hii dike tangu iweze kutengenezwa kuanzia mwaka wa 83 haijafanyiwa repair ya kuanzia chini, huwa udongo unamwagwa tu juu.
Kwa mujibu wa mhandisi katika mamlaka ya uhifadhi wa maji humu nchini Fred Mashine, vizuizi hivyo vilikuwa vikiimarishwa kwa kuongeza urefu wao, ila kulikuwa na changamoto kadhaa.
The project is currently at about 20% done. It's not complete because of land compensation and there's issues of adjudication and succession, which always delay access of the contractor to site. Yeah, so that's one main reason why we cannot contain the flood as it is now and getting to the villages.
Swala ambalo waziri wa ugatuzi anakubaliana nalo, akisema kuwa ujenzi wa mabwawa na vizuizi hivyo ndivyo suluhu ya kero ya mafuriko humu nchini.
We are asking Kenyans, unless they give way, unless they give land for us to build dams to hold the water. There was already money put aside several years ago, but the politics around there, people are not ready to move or to give land.
Hii shida imetokana na ulegevu wa serikali kulipa raia pesa ili waweze kutoka wanunue ardhi mahali kwingineko waishi.
Huku mipango hiyo ikiwa haipo, wale walio katika maeneo ya hatari haswa katika kaunti za Tana River na Garissa wameonywa baada ya maji kwenye bwawa la Masinga kupita kiasi.
They start moving before we come. We will have to ensure that you are safe. And then we are not going to spend so much time negotiating with you because we would rather negotiate with you when you are alive.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa itaendelea kunyesha hadi mwisho wa mwezi Mei, maeneo ya magharibi na pwani mwa Kenya yakitarajiwa kupokea mvua hiyo kuanzia wikendi hii. Huku serikali ikishikilia kuwa iko mbioni kutafuta suluhu za kudumu kuhusiana na suala la mafuriko linalozidi kuwa kero, wale wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na hatari wameonywa kuhamia sehemu salama. Raquel Muigai, Runinga Citizen,